Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hekima ya Mungu inaweza kukupa vyeo na ujuzi wa kazi ambayo hujawahi kusomea wala kuifanya katika maisha yako yote. Hekima ya Mungu inaweza kukupa vyeo na ujuzi wa kazi ambayo hujawahi kuisomea wala kuifanya katika maisha yako yote. Mungu anaweza kukupeleka mahali kufanya kazi hata kama huna vyeti. Mungu bado anaweza. Kuna mahali vyeti vinafeli. Kuna mahali wataalamu wanafeli. Vinatakiwa vyeti vya mbinguni. Kuna mahali polisi hawawezi. Moja ya eneo ambalo polisi hawawezi kufanya kazi hata wakiwa na mbinu kubwa kiasi gani ni eneo la wachawi. Eneo la wachawi polisi hawawezi, kwa sababu wachawi hawahitaji bunduki. Mimi nilikuwa Kibondo, nafahamu Kibondo miaka ya nyuma. Nilikuwa nafanya kazi kule kwa wakimbizi, kwenye makambi ya wakimbizi, lakini nilikuwa naishi Kibondo, Kibondo mjini. Sasa kulikuwa na majambazi wachawi, wanatumia uchawi. Wamepigwa mailizi, wamezindikwa na waganga, ni wachawi balaa. Sasa wale wachawi au majambazi walikuwa wanaweza wakafanya tukio la uhalifu. Walikuwa na kidawa fulani wamepewa na waganga au wachawi. Akifanya tukio la uhalifu, unapoanza kumfukuza, alikuwa anatakiwa akimbie mahali popote atakapolikuta jani lolote la kijani. Akiwa na kile kiilizi mkononi, alishike lile jani pamoja akiwa ameshikamana na kile kiilizi. Basi wakifanya uhalifu, ukianza kuwakimbiza, wao hawakimbilii barabarani, wanakimbilia mahali popote, maadamu tu ni jani, hata kama ni moja, lishike na kale kailizi hivi, anapotelea ndani ya hilo jani. Kwa hiyo kama ulikuwa umefukuzana naye mpaka hapa na hapa, wewe unashangaa, unaona tu mtu haonekani, mara unaona jani linatikisika tu hivi, hamna mtu. Hapo ndiko ambako wanatakiwa watu wenye nguvu za Mungu kuisaidia serikali kupambana na majambazi wanaotumia uchawi ili maaskari wasiwakamate. Tunawaambia mtawakimbia wale polisi, lakini sisi tupo, mkono wa Mungu usiokimbiwa, huwezi kukimbia. Sisi ndio tunatakiwa tukifika maeneo kama hayo tuwaambie polisi, amekimbilia wapi? Kwenye jani hapa, subirini hapo. Subirini hapo, namleta sasa hivi. Wengine wanajigeuza mbwa. Yani unaenda mahali unataka kuachia risasi, unashangaa ni mbwa. Kuna mahali tulikuwa tunaambiwa wahalifu wanafanya uhalifu wao, alafu ukitaka kuwafyatua wanakuwa ni mbuzi. Yani mbuzi wamejaa tu kama vile mtu anachunga mbuzi. Unaanza kutafuta watu, huoni watu, hakuna mtu. Siku moja tulikuwa huku Lindi, huku hii njia ya kwenda Lindi, na tukafika pale kijijini, yani ni kijiji cha wachawi. Wachawi hamna mfano, hamna cha shule. Wachawi hawataki shule, wamekataa shule. Kwa hiyo hapo kijijini hamna shule. Walileta hospitali, wachawi hawataki hospitali, ilifungwa. Walileta soko, wachawi hawataki hata soko. Yaani kijiji cha wachawi. Sasa pale kijijini kulikuwa na simba wawili, walikuwa wanakula watu kila siku. Simba wangapi? Wawili. Kwa hiyo wakaleta wale askari wa wanyamapori kuja kutafuta wale simba. Sasa walipoonekana wakapeleka taarifa, askari wakaja wakawa wanawaona wale simba wawili wako pale. Kwa hiyo wakaanza kuwafanyia racket ya kuwatega, yani wengine wanakuwa huku, wengine wanakuwa huku, alafu wale simba wanakuwa wako pale. Kwa hiyo wakawazunguka, wakawazunguka, wakajua hapa tutakuwa tumeshawakamata. Lakini ghafla wakati wanajaribu kukoki waweze kuwafyatua, wakatokea bibi wawili ambao wanaokota kuni, wamevaa hizi vitenge kifuani hapa. Wanashtuka, jamani, vipi huko kuna usalama? Kuna usalama huko jamani, vipi? Mbona tunaona na mabunduki tena? Kwa sasa wale walikuwa wanajiuliza, ndo wale simba tuwafyatue, tukiwafyatua tukiua tutaonekana tumeua kabisa watu. Lakini sasa mbona simba ndo hawa hawa walikuwa hapa? Hapa kulikuwa na simba wawili, mara wasio simba ni wabibi tu. Wakashindwa kuwafyatua kwa sababu ni wanadamu kabisa, asilimia 100% ni wabibi na wanaongea. Wakaishia kugeuka, wakasema jamani, hapa simba hamna simba. Hebu jaribu, labda wamekimbilia kule mbele. Wanawauliza mpaka hao mabibi, eti bibi, mmeona simba wowote hapa? Simba hapa kijijini kuna simba? Sisi tunaokota tu kuni, hatujaona simba. Wakaondoka na watoto wakaendelewa kuliwa. Mtoto anatoka shuleni anakamatwa na simba, analiwa. Ukija kumtafuta simba uone simba, unaona mbuzi. Ukija kutega simba uone simba, unaona bibi. Hiyo kesi kama hizo sio kesi za kipolisi. Hizo ndo kesi zetu. Sisi tumebeba nguvu za Mungu. Hakuna cha bibi wala cha babu wala cha mbuzi. Lazima kieleweke. Na wao wenyewe wachawi wanajua hilo. Wanaonea wale kwa sababu wanajua wale wamebeba bunduki. Sisi hawezi kutuonea kwa sababu wanajua bunduki zetu tumezibeba ndani. Tunabeba silaha kubwa katika ulimwengu wa roho ambazo hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu anaweza akazibeba bila nguvu ya huyu Yesu. Ndio hapo sasa tunapohitajika. Kwa lazima tuwe kwenye kiwango hicho cha dunia kuhitaji msaada wetu. Hivi mna habari sisi VHM tulishawahi kuisaidia serikali kijiji fulani ambacho walikuwa wanatengeneza barabara, alafu wachawi wakakataa barabara isipite pale. Kwa hiyo lile greda lilipokuwa linachimba ule mti, kuukata ule mti ili wapitishe barabara, lile likijiko ndo lilikuwa linakatika. Yaani likienda likipiga ule mti, lenyewe ndo linavunjika. Alafu mti unabaki pale pale. Na kila siku asubuhi wazee walikuwa wanakuja wananing'iniza tu koti lake hivi, anaondoka. Mti hautoki pale. Mti hautoki wala koti halitoki. Walihangaika, pambana na kupambana, kazi ilisimama 2 weeks. Sisi hapa VHM ndo tulienda kupiga maombi pale. Tukawaambia hii kazi sio ya tingatinga hii. Hii ni tingatinga la rohoni, la mbinguni. Sio la Wachina, la mbinguni. Tulipiga maombi pale na tukawaambia sisi tunaondoka, njoni ngoeni mti kesho. Wakaja wakang'oa ule mti, wakatikisa ule mti, hakuna cha kijiko kuanguka, mti ndio ulianguka. Wakaung'oa na mashine zao, likabaki shimo. Leo hii barabara ya Lindi inapitika. Leo hii lami ya Lindi inapitika, lami ya Mtwara inapitika. Kule tuling'oa mti kwa nguvu za Yesu, sio tingatinga. Mpaka kiongozi huyo akaja akasema, jamani, watu ambao wanalinda mpaka barabara zetu na kusaidia, kwa nini tusiwape support? Akatoa sadaka kabisa, akasema mimi natoa sadaka kwa ajili ya kazi yao waliofanya. Hii kazi waliofanya sio ya kitoto. Waziri alitoa hela, tukapokea sadaka, akasema ametambua mchango wa kazi tuliofanya kule. Kwa hiyo tunayo, ni sisi tu hatujaamua kutumika. Ni sisi tu hatujaamua kutumia hazina iliyopo ndani mwetu, lakini tukiamua tunaweza tukafanya mambo makubwa, taifa letu likawa shwari. Mimi nataka tuweke historia VHM na WCC, nataka tuweke historia Tanzania. Yaani polisi wetu wawe na historia kwamba toka amekuwa polisi kwa miaka 25 hajawahi fyatua bastola, bunduki. Yaani bunduki zipo kwa maana tu kwamba lazima tuwe nazo, lakini hazitumiki. Unamfyatulia nani? Ujambazi tumeumaliza, uchawi tumeumaliza, watu wanaelewana, watu wanapendana, watu hawaibiani, albino hawauawi. Bunduki ya nini? Bunduki ya nini? Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa sehemu ya kuisaidia taifa la Tanzania kuleta amani ya kweli, taifa lisio na ujambazi. Majambazi wote wakiokoka, nani atakayeiba? Sisi VHM tunaye jambazi aliyeokoka, jambazi aliyeua sana watu, jambazi aliyevunja sana, jambazi aliyefanya uhalifu mwingi, lakini akakutana na nguvu ya Yesu akaokoka. Leo hii sio jambazi tena, sio mwizi tena, ni mhubiri Injili. Kwa hiyo majambazi wakiokoka, ujambazi unafanywa na nani? Wote wanapiga vyombo kanisani, wote wanaimba kanisani, wote wanafanya huduma kanisani. Nani anayekwenda kuvunja nyumba za watu kule? Ni kazi yetu sisi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.